Ukipata nafasi ya kukutana na Mungu, ukabidi ukapewa nafasi ya kumuuliza swali moja tu, ni swali gani ambalo unaweza kumuuliza?
Yeah. Nitamuuliza kwa nini anachukua watu wazuri alafu anaacha watu wabaya.
Litakuwa lina maana hilo swali.
Kabisa. Sasa tunasikia kwamba wema hawaishi. Kwa nini wema wanaondoka? Yaani kwa nini Nyerere hatunaye mpaka leo? Kwa nini mamangu hayupo mpaka leo? Kwa nini Ruge Mutahaba hatunaye mpaka leo? Kwa nini Mheshimiwa Magufuli aliondoka, ilikuwaje? Kwa hiyo tuna watu wengi sana ambao unaona ni watu wazuri ambao unaona yani basi tu unaibidi uingie kwenye kumshukuru tu Mungu kwa kile. Sasa mimi nataka, kwa nini wale wameondoka? Alafu kwa nini wezi wapo tu?
Hapo hapo tu.
Yani kwa sababu gani? Hata unajua pia wale ambao wanakuwa na matatizo ya akili, wana changamoto ya akili na nani kwa ita nani? Waga wapo tu. Hujawahi kuona mpaka ukiwa mdogo mpaka wanakuwa wakubwa mpaka wanazeeka.
Wapo tu.
Yaani haona kitu anachokifanya lakini wapo tu.
Wapo.
Ila mtu anayefanya mambo makubwa, mipango mizuri, manini na nini na nini, anaondoka. Why? Mbona why? Basi hicho ndio kikubwa ambacho nitauliza tukutaka kujua. Kwa nini?
Sawa.